Wananchi bwana, leo wananchi wanaingia kukipiga dhidi ya Tabora United, mchezo wa kukabidhiwa ubingwa wa 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Karibu tukusogezea utabiri wa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Na unaambiwa kwamba katika mchezo wa leo kikosi cha Yanga kinapangwa kikosi cha ubingwa. Kocha Miguel Gamondi amepanga mziki wa maana na kikosi hicho amekipanga tangia jana kwenye mazoezi yaliyokamilika pale jioni katika viwanja vile vya pale Kurasini, maeneo ya Kurasini pale wananchi wametoka Avic Town, sasa hivi wanafanya mazoezi pale maeneo ya Kurasini. Na ukitizama kocha Miguel Gamondi katika kikosi ambacho alikipanga jana kwa ajili ya mchezo wa leo, golini alimpanga Djigui Diarra kwa maana ya mdaka mishale huyu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo golini panakuwa pamoto kweli kweli. Unakumbuka mchezo uliopita ambapo Yanga walicheza kule Dodoma, golikipa Abdultwalib Msheli ndiye aliyedaka na aliyeanza golini, lakini kupitia mchezo wa leo ni Djigui Diarra amepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba goli la wananchi linakuwa liko vizuri kweli kweli na haliwezi kuruhusu bao kwa ajili ya shangwe la kibingwa. Ukichana Djigui Diarra, goli namba 2 ni Yao Kouassi Attohoula, yao jeshi huyu anatarajiwa kuanza leo kama beki wa kulia ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama leo dhidi ya Tabora United. Lakini kwa upande wa beki namba 3 kama kawaida Joyce Lomalisa Mutambala amerejea mara baada ya Kibabage Nixon Clement Kibabage kuumia katika mchezo ile Dodoma Jiji na kupelekwa hospitalini pale ya halmashauri ya Dodoma. Nafasi yake ilichukuliwa na Joyce Lomalisa Mutambala ambaye aliingia na kucheza vizuri kweli kweli. Hivyo Joyce Lomalisa Mutambala leo atakuwepo kama beki wa kushoto. Lakini kwa upande wa mabeki wa kati 4 na 5, Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamadi Bacca wanatarajiwa kucheza kama beki namba 4 na namba 5, na mara zote Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca wakicheza namba 4 na namba 5, basi Ibrahim Bacca anacheza namba 4 na Dickson Job anacheza namba 5, au anakuwa mkoba au anakuwa beki wa mwisho kwa maana ya beki mmaliziaji. Na kwa upande wa viungo wakati namba 6 pamoja na namba 8, bwana, kuna kitu niliwaambia wiki iliyopita katika lile swala la namba 6 na namba 8 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pale pindi ambapo wanacheza Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Bwana, Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho wamekuwa na historia yao kubwa zaidi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pale ambapo wanaanza kwa pamoja msimu huu, Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja. Yaani pindi siku ukiona Khalid Aucho na Mudathir Yahya wameanza katika kikosi cha Yanga, basi jua huo mchezo Yanga hawawezi kupoteza. Unaweza ukavuta picha na kumbukumbu yako katika mchezo ambao Yanga, Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho wameanza katika kikosi cha Yanga kama namba 6 na namba 8. Je, ni siku gani ambayo Yanga walipoteza mchezo? Vuta kumbukumbu, ingia kwenye rekodi na wewe nenda kazitafute. Hesabu ni rahisi tu. Katika michezo ambayo Yanga wamecheza msimu huu ambao wamepoteza, Yanga wamefungwa dhidi ya Ihefu bao 1-0, lakini Yanga wamepoteza dhidi ya Azam FC. Sasa rejea katika mchezo dhidi ya Azam FC, Yanga walimkosa Khalid Aucho. Mwisho wa siku katika tukacheza Mudathir Yahya pamoja na Salum Abubakar Sure Boy, na uliona ni kwa kiasi gani ambavyo mambo yalikuwa. Lakini katika mchezo ambao Yanga walifungwa dhidi ya Ihefu pia Khalid Aucho alicheza, lakini Mudathir Yahya alianzia benchi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani pale pindi ambapo Mudathir Yahya na Khalid Aucho wanacheza kwa pamoja, basi matokeo yamekuwa ni mazuri kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tukiangalia na kikosi kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, kwa maana namba 7 pamoja na namba 11. Pacome Zouzoua tayari bandeji lake lishatolewa, bandeji ambalo lilikuwa likimpa support katika goti limetolewa, hivyo ipo tayari kwa ajili ya mapambano. Na kupitia mchezo wa leo wa pati la ubingwa, kocha Miguel Gamondi ameamua kuto kufanya masihara na badala yake ameweza kuwapa nafasi wote, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia bila kumsahau Pacome Zouzoua. Hivyo kwa maana namba 7 atacheza Maxi Mpia Nzengeli, lakini namba 11 atacheza Pacome Zouzoua. Na mara zote Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli Wamekuwa wakifanya kazi nzuri, uwezo mkubwa wa kutuliza timu, lakini kukaa na mpira mguuni umewafanya viungo hao kuwapa balance kubwa wananchi katika kushambulia, lakini pia na kujilinda. Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na sifa kubwa ya kuweza kupandisha mashambulizi, kupiga cross, kupiga pasi za mwisho, lakini pia na kufunga. Ikumbuke Maxi Mpia Nzengeli kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ana mabao 10 akiwa anashika nafasi ya tatu. Kwa maana anapoanza Stephane Aziz Ki mabao 17, Faisal Salum mabao 16, anafuata Waziri Junior mabao 12, basi nafasi ya nne inashikwa na Maxi Mpia Nzengeli ambaye amefunga mabao 10. Hivyo ukiachana na uwezo mkubwa wa kufunga walionao wachezaji hawa kwa maana ya Max na Pacome, lakini wamekuwa na uwezo mkubwa wa kukaba. Tukirejea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambapo Maxi Mpia Nzengeli alionekana kumsaidia vilivyo beki wa kulia Dickson Job, na hapo ndipo watu wakagundua ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Kwa upande wa namba 9 na namba 10 kama kawaida, Stephane Aziz Ki katika dimba la namba 10, pati la ubingwa. Stephane Aziz Ki, jambo kubwa ambalo wananchi kwa sasa wanataka kukamilisha jambo lao ni kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki anamaliza kuwa akiwa kinara wa mabao kwa maana ya mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Kinachofanyika kwa sasa ni kuhakikisha kwamba nafasi nyingi za mabao wanamtengenezea Stephane Aziz Ki ili aweze kufunga mabao. Katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji alifunga mabao mawili ambayo yalimfanya amwache kinara wa mabao Faisal Salum kwa kipindi kile akiwa na mabao 16, ambapo Aziz akiwa na mabao 15 akafunga mawili akafikisha mabao 17, na leo anatarajiwa kuingia dimbani. Wananchi wanataka kuhakikisha kwamba wanampa nafasi kubwa ili aweze kufunga mabao na kuwa na uwiano mzuri wa kuweza kuwa mfungaji bora. Ikumbukwe Faisal Salum leo pia yupo kibaruani Azam wakicheza dhidi ya Kagera Sugar huko Kagera, uwanja wa Kaitaba, ili waweze naye pia anaingia Faisal Salum atakuwa Chamanzi, yeye atacheza dhidi ya Kagera Sugar. Na nafasi kubwa pia ya kuweza kuwa kufunga ipo kwa kuwa pia wachezaji wa Azam wanataka kuona Faisal Salum anakuwa mfungaji bora. Kwa Yanga wanamtengenezea nafasi ya kuwa mfungaji bora Stephane Aziz Ki, na Azam pia wanapambana kumtengenezea Faisal Salum leo katika uwanja wa Chamanzi dhidi ya Kagera Sugar ili aweze kuwa mfungaji bora. Kwa upande wa namba 9 Joseph Guede anapewa majukumu yote. Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda wanatarajiwa kusubiri kumwacha Joseph Guede aweze kufanya shughuli zake. Kwa hiyo nikutajia kikosi moja kwa moja ambapo kitakuwa Djigui Diarra golini, mbili yao Kwasa Toora, tatu Joyce Malisa Mutambara, 4 na 5 Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, 6 Khalid Aucho, 7 Max Nzengeli, 8 Mudathir Yahya, 9 Joseph Guede, 10 Aziz Ki, 11 Pacome Zouzoua. Na wachezaji wengine wataanzia benchini.